Geita oye! Geita safi! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nianze kwa kutambua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita. Natambua kuwepo pia kwa wajumbe wa NEC wa mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Natambua pia kuwepo kwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Natambua kuwepo kwa viongozi wote wa mkoa wa Geita. Natambua kuwepo pia kwa waheshimiwa wabunge wagombea wenzangu na waheshimiwa madiwani wagombea wenzangu katika mkoa wa Geita. Ndugu waheshimiwa viongozi wa dini, nashukuru sana kwa sala na dua mnazotupa. Viongozi wengine mliopo hapa, ndugu wasanii, ndugu wana CCM na wananchi mliohudhuria katika siku hii muhimu. Geita oye! Kwa kweli Geita mmefanya makubwa. Sikutegemea kama patakuwa na watu wengi namna hii asubuhi hii. Mabeja sana Geita. Ni kwa Geita asubuhi saa 2, saa 3 watu wamejaa hivi. Geita hongereni, hongereni, hongereni sana. Mumenigusa sana. Naendelea kuwa na deni kubwa kwenu. Na deni langu kama nitachaguliwa, ndugu zangu wana Geita, nitaendelea kumtanguliza Mungu na kujituma zaidi kwa ajili ya maendeleo makubwa ya mkoa huu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kufika hapa leo. Aidha, nawashukuru sana tena sana wanageita kwa mapokezi yenu mazuri na makubwa. Mmenitisha sana wanageita leo. Tangu nimeingia jana kuanzia Nzera, kila mahali nimekuta watu wamejaa, mpaka mjini, mpaka kwenye migodi kule. Nimejisikia vizuri sana, maweja sana, maweja sana. Ndugu zangu wanageita, mwaka 2015 niliwaomba kura, nanyi mkaniamini na kunichagua kuwa rais wenu. Leo tena kwa mara nyingine nimekuja kuwaomba kura ili nipate ridhaa ya kuendelea kuliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Ninaomba ridhaa hii ndugu zangu kwa sababu kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanya kazi ya kuleta maendeleo kwenye mkoa huu wa Geita pamoja na Tanzania kwa ujumla. Na katika hilo ndugu zangu, naomba kwa baraka zenu nitaje angalau baadhi ya mafanikio tuliyoyapata kwenye miaka 5 iliyopita, hususan katika mkoa wa Geita, ili tujue mahali tulipokuwa, mahali tulipo na tujue mwelekeo tunakoelekea. Kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, Geita ni miongoni mwa mikoa iliyobarikiwa kuwa na utajiri mkubwa sana wa maliasili, ikiwemo madini, wanyamapori, misitu na kadhalika. Hivyo kwenye miaka 5 iliyopita tumejitahidi kuhakikisha rasilimali hizo zinawanufaisha Watanzania wakiwepo watu wa Geita. Kwenye madini, ndugu zangu, ninyi wana Geita ni mashahidi. Tumedhibiti utoroshaji madini ikiwemo kwa kutunga sheria ya kulinda rasilimali hiyo na kuanzisha soko kubwa sana hapa Geita. Nasema uongo ndugu zangu? Kabla ya kuanzisha masoko na kupitisha sheria hiyo ya madini, madini yetu mengi yalikuwa yakitoroshwa nje ya nchi na serikali ilikuwa haipati chochote. Hata wananchi hawakuweza kufaidika na hayo madini. Lakini ukiachilia mbali kutungwa kwa sheria na kuanzisha masoko, tumejitahidi kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo kwa kuwatengea maeneo, kufuta ama kupunguza viwango vya kodi walivyokuwa wakilipa, lakini pia kuwapatia mafunzo na mitambo ya kuendesha shughuli zao za uchimbaji. Ninyi ni mashahidi watu wa Geita, na hasa kwa sababu tumezungukwa na maeneo mengi ya machimbo madogo madogo. Wananchi siku za nyuma ilikuwa ukishagundua dhahabu unafukuzwa, wanakuja wakubwa. Ukipata mahali unafukuzwa, wanakuja wengine. Tukasema yaya, wakigundua wanabaki pale pale na wanapewa leseni na wao waweze kutajirika, kwa sababu nao pia tunawahesabu kama wawekezaji. Ndugu zangu, kutokana na hatua hizo tulizochukua, mafanikio mengi na makubwa yameanza kupatikana. Nitayataja baadhi ya mafanikio haya. Mathalani, katika mkoa huu wa Geita mwaka 2016 wachimbaji wadogo waliuza dhahabu kilo 337.482, kilo 337. Huku ni kwenye mwaka 2016. Dhahabu hiyo ilikuwa na thamani ya bilioni 22.5, ambapo serikali ilipata mrabaha wa shilingi bilioni 1.2. Lakini baada ya kuanza kuchukua hatua mwaka jana wa 2019 wachimbaji wadogo waliuza kilo 4,656.29 kutoka kilo 337. Mwaka jana tu wameuza kilo 4,656.29 yenye thamani ya bilioni 375.5 na kutoa mrabaha wenye thamani ya shilingi bilioni 22.5. Mwaka 2016 mrabaha uliopatikana ni wa bilioni 1.2. Mwaka jana bilioni 22.5. Geita oye! Wachimbaji oye! Wachimbaji wadogo wadogo oye! Uongozi wa Geita na wilaya zake oye! CCM oye! Na kuja kwa wachimbaji wakubwa. Mwaka 2016 walichimba dhahabu kilo 17,587.15 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 607.3 sawa na fedha za Tanzania trilioni 1.4 na kutoa mrabaha wa dola za Marekani Milioni 23.4 sawa na fedha za Tanzania bilioni 53.81. Lakini mwaka huu hadi mwezi Mei, baada ya serikali kuchukua hatua mbalimbali ikiwepo kuanzisha sheria ya madini, mwezi Mei tayari wachimbaji wakubwa wameuza kilo 21,652.77 za dhahabu zenye thamani ya dola za Marekani milioni 949.8 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 2.2 na kutoa mlabaha wa dola za Marekani milioni 56.8 sawa na bilioni 130.64. Geita oye! Geita oye! Haya mambo ndio huwa yananifanya mimi nizungumze Tanzania ni tajiri. Bila kubana na kuweka mikakati mizuri ya sheria zetu, hizi fedha tusingezipata wala tusingeziona. Ikiwa mwaka mmoja tu tumepata mabilioni haya, tangu Tanzania iumbwe tumepoteza mabilioni na matrilioni mangapi? Tumepoteza matrilioni mangapi tangu tutawaliwe na Wajerumani, wakaja Waingereza, sheria zetu tukaacha kuzibadilisha. Ikiwa mwaka mmoja tumetengeneza matrilioni 2.2 mbali ya mabilioni yaliyotengenezwa na wachimbaji wadogo wadogo, nchi hii imepoteza matrilioni mangapi? Haya ndiyo maswali tunatakiwa sisi Wanageita, sisi wa Tanzania tuanze kujiuliza. Haya ndiyo maswali ya msingi, na haya ndiyo maswali ya msingi wagombea wenzangu wanatakiwa wajiulize kwamba watakapopewa madaraka watawafanyia nini Watanzania. Geita oye! Ndugu zangu, haya kwa uhakika ni mafanikio makubwa sana, na kutokana na mafanikio makubwa tuliyoyapata hususani kwa wachimbaji wadogo, tumepanga kuhakikisha tunaimarisha mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili wafanye shughuli zao kwa tija zaidi. Na kwa katika hili tumepanga kuongeza maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo. Tutaongeza maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo na tutaendelea kuwapatia leseni wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia mafunzo na mitaji na teknolojia rahisi ili wafanye shughuli zao kwa ufanisi na tija zaidi. Na hayo yote tumeyaweka kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi, yako ukurasa 108 hadi ukurasa wa 110 wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu. Na ndiyo maana ndugu zangu Wanageita na wachimbaji wadogo wadogo, naomba mtuchague ili haya tuliyoyapata, haya tuliyoyapanga yasije yakapotelea hewani, muweze kufaidika nayo katika kujitajirisha na kujenga uchumi wa nchi yenu. Swala la utalii, nchi hii hasa katika eneo hili la Geita, mbali ya kufaidika na madini, mkoa wa Geita pia umebarikiwa kuwa na fursa nyingi za utalii. Japokuwa kwa miaka mingi tulikuwa na hifadhi moja tu ya Rubondo. Hivyo basi kwenye miaka 5 iliyopita tumeanzisha hifadhi nyingine mpya ya taifa ya Burigi Chato ambayo ni ya tatu kwa ukubwa nchini Tanzania. Hii ni fursa kubwa pia kwenu Wanageita kujiletea maendeleo. Katika nchi hii tumepanga kila zoni ya Tanzania iwe na utalii.
Tulizoea kwamba utalii huko Arusha kaskazini tu. Tunataka katika maeneo haya ya kanda ya Ziwa utalii ufanane kama ulivyo wa kaskazini. Tunataka maeneo ya kusini, Mbeya, Iringa, napo utalii ufanane hivyo hivyo. Na ndiyo maana tumeanzisha hizi kanda. Tunataka siku nyingine, na ndiyo maana tunaujenga uwanja mkubwa sana pale Mwanza. Watalii wawe wanatoka kutoka Ulaya, wanateremka Mwanza. Wakishatoka Mwanza wasihangaike kupanda feri, wapite kwenye daraja la kilomita 3.2 pale Kigongo Busisi, ambalo nalo ni utalii. Wapite kwenye barabara ya lami, wapite Sengerema, wapite Geita, waamue sasa kwenda Rubondo, kwenda Burigi, kwenda wapi, kwenda Rumanyika mpaka Karagwe kule, tukatengeneze pesa kwa ajili ya utalii. Niwaombe wana Geita, tuanze kutengeneza mazingira ya kuwapata watalii. Tuwe na hoteli za kutosha za kitalii, tuwe na vyakula vya kutosha. Na bahati nzuri kwa vyakula sina shaka wakiara mananasi ya hapa watakuwa wanakuja hata kutalii kwenye mananasi tu. Obononi waho komesha. Kwa hiyo huku ni mahali ambapo kwa Kisukuma naweza nikasema ni very potential kwa ajili ya maendeleo ya utalii. Tunataka fedha zitakazokuwa zinapatikana kwenye utalii ziongezeke kutoka dola bilioni 2.6 tunazozipata sasa, ambazo zimetengeneza ajira ya watu milioni 4, ziwe zaidi ya hapo. Na nina uhakika kama tutapromote utalii katika maeneo yetu, watu watakuja. Hata kuja kutalii kwenye mahali panapochimbwa dhahabu, ule nao ni utalii. Ziwa Victoria hili ni utalii. Nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kuyashughulikia vizuri maendeleo ya Watanzania. Geita oye! Ndugu zangu, katika swala la kilimo, uvuvi na ufugaji, hili nalo limepewa kipaumbele katika ilani ya uchaguzi. Tunataka wakulima, wafugaji na wavuvi nao wafaidike. Katika miaka mitano iliyopita tumejitahidi kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufuta tozo 114 kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tunataka tuwe na machinjio ya kisasa. Ninajua kuna machinjio yanaanza kujengwa katika eneo la Mpomvu kwa shilingi bilioni 7 ili nyama zinazochinjwa ziweze zikaliwe mpaka Ulaya. Kwenye miaka mitano ijayo tumepanga pia kuendeleza na kuzikuza zaidi sekta hizo za kilimo, mifugo na uvuvi, ikiwemo kwa kujenga magara ya kuhifadhi na vituo vya kuchakata mazao kwenye mkoa huu wa Geita. Masuala yote ya kilimo na ufugaji na uvuvi tuliyoyapanga yamefafanuliwa vizuri yanayohusu mkoa wa Geita kwenye ukurasa wa 33 hadi ukurasa wa 56 wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Yote yako humu. Kuhusu miundombinu, ndugu zangu wana Geita, kwenye miaka mitano iliyopita tumejenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 123.27 zenye thamani ya shilingi bilioni 212.67. Ndugu zangu wana Geita, ninyi ni mashahidi. Hata mji huu wa Geita haukuwa na barabara za lami kiasi hiki. Zimeanza kuchomoza katika maeneo mbalimbali.
Katika miaka 5 itakayokuja tutatengeneza barabara za lami nyingi zaidi katika mji huu wa Geita, ili mtu akiingia ajue kweli ameingia Geita. Lakini pia tutaanza kutengeneza baadhi ya barabara. Najua tumeshatengeneza Ushirombo Rusahunga kilomita 52 ilikuwa imekwisha, na nyingine ya Bwanga Uyovu na kuelekea Biharamulo. Lakini hapa mjini tulitengeneza pia barabara za lami, lakini tumekamilisha pia maeneo mengine. Aidha, tumejenga masoko hapa Geita mjini, Katundu na kule Katoro. Kwenye miaka 5 inayokuja tumepanga kuendelea kuzikuza zaidi sekta hizo, ikiwemo kujenga hayo magari ya kuhifadhi na vituo vya kuchakata mazao. Lakini pia katika miaka 5 inayokuja tunataka tukamilishe maeneo mengine yaliyobaki, lakini tumepanga kujenga barabara ya kutoka hapa Geita kwenda kuungana na Kahama kwa kiwango cha lami. Geita oye! Ahena oma atogwangu. Kwa hiyo barabara ya Geita Bukoli hadi Kahama tutaijenga kwa lami mara mtakapomaliza kutuchagua. Na haya tumeyafafanua vizuri kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Mkitaka ushahidi yako ukurasa wa 61 hadi ukurasa wa 95. Barabara ya Geita Bukoli hadi Kahama nayo tunaitandika lami. Bukoli oye! Geita oye! Tanzania oye! Na ndiyo maana ninawaomba tena ndugu zangu, mnipe tena miaka 5. Muwape tena miaka 5 waheshimiwa wabunge, muwape tena miaka 5 waheshimiwa madiwani. Tukafanye haya ambayo tunawaahidi, na nataka kuwathibitishia tutayafanya kwa nguvu zote. CCM oye! Geita oye! Ndugu zangu wana Geita, huduma za jamii kwenye miaka 5 iliyopita tumejitahidi kuboresha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji, umeme na kadhalika. Mathalani kwenye afya tumeendeleza ujenzi wa hospitali za rufaa za kanda pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Tumejenga hospitali za wilaya 4, Geita ni 2, Nzera na Katoro, Mbogwe 1 pamoja na Nyang'hwale. Aidha tumeleta watumishi wa afya 192 katika mkoa wa Geita. Mengine yamefafanuliwa vizuri na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wagombea wenzangu wa ubunge walipokuwa wanajieleza hapa. Kuhusu elimu, tumejenga madarasa 1539 katika mkoa wa Geita. Haya ni ya mkoa mmoja. Shule za sekondari tulizojenga katika mkoa huu ni 27 na nyumba za walimu zilizojengwa katika mkoa huu ni 162. Aidha tumeleta takriban bilioni ya 35.3 kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo. Tunapozungumzia mapato ya dhahabu yameongezeka, maana yake fedha hizo zinazopatikana ndio tunazipeleka kujenga madarasa, ndio tunazozipeleka kujenga mahospitali, ndizo tunazozipeleka kujenga mabarabara, na ndizo hizo hizo tunazozipeleka kwenda kutoa elimu bure. Geita oye!
Geita safi! Na tumefanikisha pia kupeleka umeme kwenye vijiji 282. Tumebakiza vijiji 116 tu. Kwa nchi nzima tumepeleka umeme katika vijiji 9,570 na kwa nchi nzima vimebaki vijiji 2,600 hivi. Kwa mkoa wa Geita vimebaki vijiji 116. Vitatushinda hivi vijiji 116? Ndio maana ndugu zangu wa Geita tunawaombeni kura, tukamalizie hivi vijiji 116. Hata bei ya kuvuta umeme tulishaishusha kutoka maraki ya fedha, unalipa 27,000 tu. Mananasi ganka, nanasi moja ni kiasi gani? 5,000? Ngapi? 3,000. Sasa kama ni 3,000 ukigawa kwa 27 unaweza ukajua ni mananasi mangapi yanatosha kufunga umeme. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, tupeni tena miaka 5 tukafanye maajabu katika nchi hii. Geita oye! Geita oye! Mambo ni mengi. Kwa ujumla tumetoka mbali na tunaelekea mbali. Ndugu zangu, najua pamoja na utekelezaji wa miradi hiyo, ikiwepo mradi wa maji mkubwa ambao unatekelezwa kwa bilioni 36.5. Miradi mingine ni pamoja na Imarabupina, Nyamtukuza, Chokolongo. Kuna miradi mingine ya Muharamba, mradi wa Luhuha, Nyakagomba, lakini kuna mradi wa pamoja wa GWPP wa Nyang'hwale na mradi wa maji wa hapa Geita. Mji wa Geita unakuwa, maji bado hayajatosha katika baadhi ya maeneo. Haya nayo tutayashughulikia pamoja na miji mingine katika mkoa wa Geita. Najua pamoja na kutekeleza miradi hiyo bado haijaisha, na ndiyo maana tunawaomba tena. Mji wa Geita kwa bahati nzuri umepangwa katika mradi mkubwa wa miji 28 itakayopatiwa maji, ambapo mji wa Geita umetengewa shilingi bilioni 130. Geita oye! Ndugu zangu, katika swala la kupambana na umaskini tumeleta shilingi bilioni 29 kwa ajili ya kunusuru kaya maskini kupitia mradi wa TASAF. Na kwa njia hiyo tumeweza pia kushughulikia swala la viwanda na viwanda vidogo vidogo. Kwa taarifa nilionayo hapa, viwanda vikubwa na viwanda vidogo vidogo kwa mkoa wa Geita sasa vimefika 926. Vikubwa ni viwili, vya kati 14 na vidogo 920. Haya nayo yataendelea katika kipindi kingine cha miaka 5. Kwenye miaka 5 iliyopita tulipanga kuendelea kupambana na umaskini. Kwanza kwa kupitisha mpango wa TASAF, na tumetenga takribani bilioni 73.3 katika miaka inayokuja kwa ajili ya kuendelea kusaidia kaya maskini katika swala zima la kuondoa umaskini.
Ndugu zangu, katika masuala ya kimataifa na ya jumla, nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 imejiongezea sana katika swala la kukusanya mapato. Imeweza kutengeneza average ya kukusanya mapato kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.5. Lakini pia makusanyo ya madini kwa ujumla katika nchi nzima yameweza kuongezeka kutoka bilioni 160 hadi shilingi bilioni 528 kwa mwaka 2020 na mwaka 2015 19. Lakini pia hata halmashauri zetu nazo zimeongeza makusanyo kutoka shilingi bilioni 379 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 713.3 kwa mwaka 2019-20. Hata gawio kutoka taasisi ambazo serikali inazimiliki ama ina hisa nalo limeongezeka kutoka shilingi bilioni 161 mwaka 2014 2015 hadi kufikia trilioni 1 na bilioni 528 mwaka 2019 10 na 20. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanya katika magawio bilioni 161 tu kwa mwaka. Sasa tunakusanya trilioni 1.528 kwa mwaka kutoka kwa magawio. Hizi fedha ndio baadaye zinarudi kwa wananchi katika kuboresha huduma za wananchi. Hizi fedha ndizo zinatumika hata kutengeneza madaraja. Nilieleza daraja la Busisi ambalo na ninyi Geita mtafaidika nalo. Gharama yake ni bilioni 700. Na hapa takuwa na daraja lolote refu kama hilo Tanzania nzima na Afrika Mashariki nzima, hakuna daraja refu kama hilo. Watakuwa wanakuja kuliangalia hapa Busisi. Hiyo ndiyo mipango tunayoitengeneza sisi. Na hapo tutakuwa tunaokoa watu, hata kama anawahi kupelekwa Bugando, hata subiri kwenye maji kusubiri feri, atapitiliza mwenyewe tu, hata kama anaenda na baskeli. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka kuijenga. Lakini hata wananchi wa Geita, ninajua mnapenda starehe. Mtakwenda kwenye daraja pale, hata kama una mshikaji wako au mchumba wako, mtakwenda kufungia ndoa hapo. Na ninaambiwa ndoa ya hapo haiwezi ikavunjika kwa sababu ni mahali pazuri sana. Geita oye! Geita oye! Ninachotaka kusema, haya ndiyo tunayoyapanga sisi kama taifa. Na ndiyo maana tunawaomba sana ndugu zangu wa Geita na Watanzania, mtupe tena miaka 5 tuendelee kufanya maajabu makubwa kuliko haya tuliyoyaona. Kutokana na ongezeko la mapato, kwa sababu siku zote tulikuwa tunaambiwa Tanzania ni maskini. Na mimi nafahamu Tanzania sio maskini. Tanzania ni tajiri. Huwezi ukawa maskini wakati madhahabu yamejaa hapa. Ni kwamba tulikuwa hatuyajui kuyatumia. Huwezi ukawa maskini wakati tumepewa ardhi nzuri kama hii. Huwezi ukataja nchi hii ni maskini wakati tuna ziwa zuri la Victoria lenye maji matamu. Huwezi ukasema ni maskini wakati hata Tanzanite inapatikana tu Tanzania, hakuna nchi nyingine duniani inayopata Tanzanite. Huwezi ukasema nchi maskini hata mlima Kilimanjaro uliwekwa Tanzania, ambao ni mrefu kuliko milima yote katika Afrika. Hata mti mrefu kuliko wote katika Afrika uko Tanzania. Mungu atupe nini? Tunatakiwa sisi katika resources tulizonazo tuzitumie na tuache kunena kwamba sisi ni maskini. Tunene sisi ni matajiri, kwa sababu ulimi huumba. Geita oye! Kutokana na hayo niliyoyataja, hata bajeti ya maendeleo iliongezeka Kutoka asilimia 26 mwaka 2015 hadi asilimia 40. Na hii imetuwezesha pia kutekeleza miradi mingi katika nchi nzima yenye thamani ya trilioni 37.8. Kuna Stiegler's Gorge, kuna reli ya standard gauge, tumenunua mandege 11 na tukichaguliwa tunaongeza mengine 5. Tumefufua reli ya kwenda mpaka Tanga mpaka Arusha. Juzi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga kuanzia Mwanza kwenda Dodoma kwa reli hiyo hiyo ya kwenda kwa umeme. Tenda zimeshatangazwa na fedha zipo zaidi ya trilioni 3. Haya yote ni mafanikio kwa sababu mlituamini, na sisi ni lazima tufanye kazi ya uaminifu ya kuwatumikia wana Geita na Watanzania wote kwa uaminifu mkubwa. Ndugu zangu, kutokana na hayo tumeweza kutengeneza katika nchi nzima zaidi ya kilomita 3,500 za barabara za lami. Tumetengeneza zaidi ya madaraja 10 na mengine tunatengeneza sasa hivi madaraja 8 kama nilivyosema, likiwepo la Busisi, Sarenda na mengine mengi. Ninyi ni mashahidi. Ndugu zangu, tumeweza pia kupanua bandari zetu, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara. Hii yote ni kuifanya Tanzania waione kwamba ni nchi kweli ambayo imeingia kwa spidi kubwa kwenye uchumi wa kati. Tulipokuwa tukipewa madaraka, nchi yetu ilikuwa inahesabika nchi maskini duniani. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Kweli mtu umemtoa kutoka mahali ameenda mahali penye maendeleo mazuri, mtunyime kura kweli, ndugu zangu wa Geita? Kama tumeikuta nchi inahesabika ni maskini, leo imeingia kwenye uchumi wa kati, huu ndio wakati wa kutupa kura nyingi ili tuingie kwenye uchumi ulio mkubwa zaidi. Mbinu za kufika huko tunazijua. Mbinu za kutafuta fedha tunazo. Mbinu za kubana mafisadi tunazo. Msichague watu wa majaribio katika uongozi. Uongozi sio wa kujaribu. Madhara yake ni makubwa, ndugu zangu wa Geita, ndugu zangu wa Tanzania, msijaribu kwenye uongozi. Unaweza ukajaribu gongo urunghare wereka ukangwa rurumapuya kigari yo ngharibuli uroweta umane niyo yaremaga, huna tatizo. Unaweza ukajaribu hata kupanda mlima, ukikushinda utateremuka ukapanda rurushiguru. Msijaribu uongozi, madhara yake ni makubwa. Zipo nchi zilizojaribu uongozi, madhara yake mnayaona. Zipo nchi mpaka leo zinapigana. Zipo nchi ambapo usalama haupo. Zipo nchi wakina mama na watoto wanakimbia. Zipo nchi ambazo hata ni kabila moja lakini wanapigana. Zipo nchi ambapo amani haipo. Ninyi ni mashahidi. Hata siku za nyuma tu ukitoka hapa Geita ikishafika saa 12, saa 11 huwezi ukaenda Katoro. Nasema uongo ndugu zangu? Hili poli la Geita pale lilikuwa halipitiki, watu wamepoteza maisha hapa. Leo ikifika saa 11 huwezi ukaenda Katoro. Hicho ndicho kinaitwa usalama na amani. Leo Tanzania viongozi wa dini wanafahamu hakuna kiongozi wa dini wa dhehebu lolote au wa imani yoyote anayeingiliwa na serikali.
Obyori na masamva gako kabeja keto amaduku anja kuguragura. Nasema uongo ndugu zangu? Makanisa luksa, misikiti luksa. Nchi zingine hata uhuru wa kuabudu haupo. Ninyi ni mashahidi, wakati wa corona makanisa na misikiti nchi nyingi zilifunga. Sasa mahali pa kwenda kumuomba Mungu upone corona unapafunga. Urakanombe nani? Sisi hapa tukasema hapana. Makanisa, misikiti, watu waende wakamuombe Mungu. Kwa sababu palipo na Mungu pana ushindi na Mungu hashindwi. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini wote ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia Watanzania. Tuliendelea kumtanguliza Mungu mbele katika shida zetu. Matokeo mliyaona. Corona ikakoronera kwa wengine huko, sisi haina, tuko safi. Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie kwa sauti kubwa ya kupiga miruzi. Mungu oye! Mungu oye! Hayo ndiyo maajabu ya Mungu katika nchi yetu. Hiyo ndiyo faida ya kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Natoa wito kwa watu wengine duniani waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu anavyoweza kufanya maajabu hata katika magonjwa ambayo hayawezi yakapona. Geita oye! Tanzania oye! Tuliambiwa kwanza ujifunge midomo na pua. Dorore nanke wako mkaya ongwe uyo mbamole ni ipehi. Amashihani omonika yingerera lorongwe nomo. Litunga tono mokoli teba kinehe. Lakini tukaambiwa tusitoke kwenye nyumba zetu. Ukae umefungiwa nyumbani, utakula nini? Una mananasi yako utayapalilia saa ngapi? Una ng'ombe zako utakwenda kuzichunga saa ngapi? Una biashara yako mamalishe sokoni, utapeleka bidhaa zako saa ngapi? Una duka lako unataka kuuza chumvi, utaiuza saa ngapi? Una watoto wako wa shule, utawapeleka saa ngapi shuleni? Wewe ni dereva wa bodaboda, utaendesha wapi na utampata wapi mteja? Madhara yalikuwa makubwa. Lakini inawezekana watu wameshasahau, wala haya hawayaoni. Lakini ukweli hayo ni kutokana na sisi viongozi pamoja na ninyi tulishirikiana pamoja, tukamtanguliza Mungu pamoja, na Mungu akafanya maajabu kwa Tanzania. Na ndiyo maana nasema katika masuala ya uongozi msijaribu. Ninafahamu angekuwa kuna speaker hapa angewaeleza yaliyotokea bungeni. Wakati huo ndio tulikuwa tunapeleka bajeti ya serikali. Wabunge wenzetu mnawafahamu, waliondoka bunge wakalitelekeza. Wewe ukiwa kiongozi wakati wa shida unatelekeza bunge. Ukiwa kiongozi lololena mke ingiraga lolong'omi mkaya opera one kanke wako na bana bako. Huo ndio uongozi. Lakini wabunge wa eneo fulani, sitaki kuwataja, ninyi mnawafahamu ni wa vyama gani, walikimbia bungeni wakawaacha wabunge wa CCM wakina Kanyasu, wakina Biteko, wakajadili hii miradi inayotekelezwa ilipitishwa na wabunge wa CCM peke yake. Hata bajeti ya uchaguzi ya mwaka huu ambapo zimepitishwa bilioni 330, hakuna mbunge wa upinzani aliyoipitisha.
Walikuwa wamekimbia bunge. Hata uchaguzi usingefanyika kwa sababu fedha zisingekuwepo. Na uchaguzi wa mwaka huu unagharamiwa na Tanzania kwa 100% kwa mara ya kwanza. Ndiyo maana nawaeleza Wanageita na Watanzania, msijaribu na uchaguzi, msijaribu viongozi. Ninachowaambia, ninawafahamu hawa wagombea ubunge wa CCM, wamechujwa, wamechujwa kweli kweli. Wagombea udiwani hawa wamechujwa kweli kweli, na nina uhakika wakienda katika kipindi cha miaka 5 kazi yangu itakuwa ni rahisi. Mnakumbuka miaka 5 iliyopita wakati nakwenda kufungua bunge la Tanzania, wabunge wa vyama vingine waliondoka, walitoka bungeni. Nikaendelea kupanga mipango ya miaka 5 wakiwa hawamo, lakini mishahara wamepokea kwa miaka yote 5. Hela za jimbo wamepokea kwa yote kwa miaka 5. Marupurupu wamepokea yote kwa miaka 5. CCM oye! Na ndiyo maana ndugu zangu najaribu kuwaeleza hapa, siwasemi, lakini ninyi chambueni. Chambueni karanga, angalieni mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ndugu zangu, mambo ni mengi na ninajua nina vikao vingine kule, lakini katika miaka 5 iliyopita tumejenga shule za msingi 905, shule za sekondari 228 na miradi ya maji zaidi ya 1442 katika nchi nzima. Lakini tumekarabati shule kongwe. Aidha tumetoa shilingi trilioni 1 kwa ajili ya elimu bure, trilioni 1.09. Mambo ni mengi. Lakini tumetoa ajira katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, tumetoa ajira ya walimu zaidi ya 17,000 na nyingine tumetangaza 13,000. Tumetoa ajira kwa watumishi wa afya zaidi ya 13,000, zaidi ya 14,000. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumetoa ajira zinazofikia 74,000. Hizo ni ajira ndani ya serikali. Bado hatujazungumza ajira tulizozitoa za watu wanaofanya kwenye maeneo mbalimbali. Wanaofanya kwenye mgodi hao ni ajira zimetengenezwa na serikali. Tungekuwa tumewafukuza hawa wachimbaji hapa, pangetengenezwa hizo ajira? Kwenye machimbo madogo madogo ni ajira zimetengenezwa na serikali katika awamu ya 5. Wanaojenga daraja pale ni ajira, kwenye mashule ni ajira, kwenye mahospitali yanayojengwa ni ajira, kwenye mabarabara ya lami yanayojengwa ni ajira. Tuliponunua ndege tu tumetengeneza ajira za watu zaidi ya 500. Unapokarabati meli zilizokuwa zimelala usingizi kwa zaidi ya miaka 20, tumetengeneza ajira. Kwa hiyo ajira tumetengeneza zipatazo milioni 6 katika kipindi cha miaka 5. Tunataka mwaka hii mkituchagua tuongeze, tutengeneze ajira milioni 8. Na sisi tunazungumza cha ukweli kwa sababu swala hili tunalijua maana nini ya ajira.
Lakini tumetoa masuala mbalimbali yanayowasaidia wafanyakazi. Tumepunguza pay as you earn kutoka 11% hadi 9%. Tumelipa madeni ya walimu, madeni ya wafanyakazi mengine. Nimekuwa nikiyaeleza sana katika maeneo mengine. Haya yote ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu Wanageta, tunayaweza. Ndiyo maana tunawaomba kura za kutosha ili tukafanye mengine makubwa zaidi kuliko haya. Tunataka tukayalinde haya mafanikio tuliyoyafanya, tukaendeleze hii miradi mipya inayoendelea na tukaanzishe miradi mingine, kwa sababu uwezo wa kuyafanya hayo tunao na nia ya kuyafanya tunayo. Kinachobaki ni kura kutoka kwenu wananchi wa Geita na Watanzania kwa ujumla. Geita oye! Ndugu zangu wa Geita, nimezungumza ya kutosha. Ninachowaomba sana, mtakapokuwa mnapanga hilo tarehe 28 mwezi wa 10, mtakaponipitishia kura zangu za kutosha, kwanza wangapi watanipa kura jamani? Kweli kabisa mtanipa kura wote? Nilikuwa namwangalia Askofu Magwesera bado ataruku nyosho mkono, na mikono yake ina baraka zaidi. Narudia tena, wangapi Geita mtanipa kura za kutosha? Geita oye! Are serema, are serema, Geita serema, Geita oye! Geita safi. Ninaomba tena, kwa sababu tuko hapa Geita, mnipe kura za kutosha mbunge Kanyasu. Nataka niwaeleze watu wa Geita. Nataka niwaeleze watu wa Geita. Tulikuwa na michakato yetu ya CCM. Hiyo ni yetu wana CCM. Wapo walioongoza, tulifanya uchambuzi tukamuona ndugu Kanyasu anatosha. Na Kanyasu katika kipindi chake cha miaka 5 nilimteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Anafanya kazi vizuri. Lakini nimeambiwa walioshindwa kwenye kura za maoni za CCM yuko mmoja amenuna, na hata kwenye mkutano huu alikuwa anapita anawaambia watu wamzomee Kanyasu. Nimekusikia. Kanyasu oye! Kwa hiyo ninawaomba watu wa Geita, kama mnataka maendeleo ya kweli, nileteeni Kanyasu. Msinichanganyie. Kazi zangu zinakuwa rahisi ninapokuwa na mbunge wa CCM. Oteo kuchanganya chidugugu na gongo bakalewa kwa vibaya. Kanyasu njoo hapa. Mnamuona Kanyasu? Mama no Kanyasu. Karamba kwangosha geto na ndibonekana kiteka yanta. Wangapi mtampa Kanyasu ndugu zangu? Kura zote kwa Kanyasu. Maendeleo ya Geita kwa Kanyasu. Ninawashukuru sana. Naomba Kanyasu mumrudishe. Ninamwamini lakini pia nampenda. Nataka Geita Twende mbele. Hamchagui malaika. Hata mimi sio malaika. Hata sura yangu kabaya kabaya tu. Lakini mnachagua mtu kwa ajili ya kazi. Na ninakuomba Kanyasu, utakapochaguliwa kwanza uje ufanye mkutano hapa. Lakini pili uje wasikilize wananchi wa Geita shida zao. Lakini kama kuna tukosa kosa ulitufanya, uwaombe msamaha. Waombe msamaha chochote ulichowafanyia kama kipo. Uombe wa jumla msamaha.
Magufuli oye! Geita oye! Wangapi watampa kura Magufuli? Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kama ulivyosema katika kipindi cha hiki cha miaka 5 na hasa uliponiteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii, wapo wapiga kura wetu ambao walitamani kuniona muda wote, na kwa bahati mbaya walikuwa hawanioni kwa majukumu uliyokuwa umenipa. Lakini naomba nikuhakikishie na niwahakikishie wapiga kura wa Geita kwamba kuanzia siku ya tarehe 28 nitakuwa na nyinyi, tutafanya mikutano na nyinyi, na ninaomba msamaha kwa wote ambao walitaka kuniona na hawakuniona. CCM oye! Wangapi watampa kura Magufuli?
Wangapi watampa Kanyasu?
Wangapi watampa kura Kanyasu?
Kanyasu oye! Na mimi nakubaliana na hilo ombi la Kanyasu. Wakati namteua kuwa naibu waziri, nilimwambia akashughulikie changamoto zote zilizoko kwenye sekta ya madini, kwenye sekta ya utalii. Na ndiyo maana hata mapato yakapanda kutoka dola milioni 1.6 mpaka 2.6. Nikamwagiza akaanzishe hifadhi nyingi, na huyu ameshiriki sana pamoja na Kigwangalla kuanzisha hifadhi za maeneo yote. Naomba mumrudishe kwa kumpa kura nyingi sana. Haya Kanyasu, asante sana. Geita oye! Nina wabunge wengine wa mkoa wa Geita, mje hapa.
Tanzania ya leo yapendeza, sababu ya Magufuli, nidhamu kwa watumishi wa umma, twahudumiwa vizuri, rushwa imekomeshwa, sio kama zamani. Siku hizi hata vigogo wanafikishwa mahakamani.
Haya, aliyepo hapa mkono wangu wa kushoto nitamwombea kura nitakapofika Busanda. Anaitwa Injinia Magesa. Toa kofia wakuone vizuri na ubushu wako. Huyu ndiye amerudishwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya jimbo la Busanda. Nitakwenda kumwombea kura, lakini inawezekana watu wa Busanda wako hapa wengine. Wangapi watampa Magesa? Haya, asanteni sana. Haya, waombe kura. Taja jina alafu ombe kura. Tuna mkutano mwingine tena kwako huko.
Naitwa Tumaini Bryson Magesa, mgombea wa ubunge jimbo la Busanda. Ndugu zangu, naomba kura za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Naomba mnyone mikono yenu.
Haya, wangapi watampa Magesa? Asante sana Mheshimiwa Magesa. Mwingine simama hapo, taja jina lako uombe kura.
Geita oye! Naitwa Dr. Medadi Matogolo Kalemani, mgombea bunge jimbo la Chato. Naomba kumwombea kura Mheshimiwa Rais Magufuli. Wangapi watampa kura za wingi? Na mimi mniombea kura Chato, wanipe kura zote. Wangapi mnaniombea namna hiyo? Geita oye!
Haya, asante ndugu Kalemani. Anayefuata Wanyang'ware.
Geita oye! Magufuli oye! Wangapi watampa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kula kwa wingi kabisa? Wangapi watampa Mheshimiwa mgombea ubunge wa jimbo la Nyang'hwale kula zote za ndio? Asanteni sana wananyang'hwale, mtizoni ba.
Haya, asante sana. Kutoka Nyang'hwale anayefuata ndugu Biteko.
Geita oye! Naitwa Doto Biteko, mgombea ubunge jimbo la Bukombe. Niwaombe sana wana Geita kwa mambo makubwa ambayo mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotufanyia, tumpe kura nyingi mpaka washangae. Niwaombe vile vile watu wema wa Bukombe, msinisahau tarehe 28 mwezi wa 10. CCM oye!
Haya, wa Bukombe anayefuata, taja jina lako uombe kura.
Geita oye! Majina yangu naitwa Nicodemus Henry Maganga, ni mbunge mgombea wa jimbo la Mbogwe. Msituangushe jamani, tuende tukapandishe uchumi kuelekea uchumi wa juu. Geita oye! Bwana awabariki sana.
Wangapi watampa Maganga? Asante sana Mheshimiwa Maganga. Anayefuata Msukuma.
Geita oye! Geita oye! Wangapi watampa Mheshimiwa Rais Magufuli kura? Mikono juu. Watakaompa Msukuma mikono juu. Mheshimiwa Rais, mimi bado nipo sana, huwa na kaimu haya majimbo wenzangu, unapowateua uwaziri mimi nakuwa msaidizi.
Haya, Mheshimiwa Msukuma umeshatajwa. Wangapi watampa Msukuma? Haya, asante sana. Ehe, anayefuata taja jina, omba kura.
Magufuli oye! Ng'ara ng'ara Magufuli! Wabunge wetu ng'ara! Madiwani wetu ng'ara! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina langu ninaitwa Rose Busiga, ni mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Geita.
Haya, mmemwona Busiga. Haya, asante sana. Anayefuata.
CCM oye! Magufuli safi! Nani kama Magufuli?
Alafu madiwani muje hapa, madiwani muje hapa, msimame hapa mbele. Ehe.
Kwa jina naitwa Regina Mikenze, ni mbunge mteule viti maalum Geita.
Haya, mmemwona Mikenze. Haya, anayefuata.
Geita oye!
Oye.
Magufuli oye!
Oye.
Naomba kura kwa Mheshimiwa Magufuli, wangapi watampa? Na wabunge wangu wa majimbo wangapi mtawapa? Na madiwani je? Naitwa Josephine Chagula, mbunge mteule viti maalum mkoa wa Geita. Asante.
Mmemwona Chagula. Haya, waheshimiwa madiwani, msimameni hapa. Simameni kwenye zulia hilo jekundu hilo mlikanyage. Mna ndio baraka zenyewe. Hawa ni madiwani wa wilaya ya Geita au wa mkoa wa Geita? Wa mkoa wa Geita. Madiwani oye! Haya, naomba munyanyue mikono yenu juu. Murudie ninayoyasema. Sisi madiwani wa mkoa wa Geita tumesimama mbele ya wananchi wa Geita. Tulipitishwa na chama chetu cha Mapinduzi kwa ajili ya kuomba kura kwa wananchi wa Geita katika nafasi ya udiwani. Tumeziomba hizi kazi kwa sababu tunajiamini.
Tumeziomba hizi kazi kwa sababu tunajiamini.
Kwamba tutakwenda kutekeleza na kutatua kero za wananchi.
Tutakwenda kutekeleza na kutatua kero za wananchi.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Wangapi mtawapa madiwani wangu hawa waje wafanye kazi kwa niaba yenu? Madiwani hoye! Ninawaomba wananchi wa Geita mniletee hawa madiwani. Tumekuwa tukipeleka pesa nyingi kwenye halmashauri. Tunapokuwa na madiwani wazuri, changamoto tutaweza kuzishinda. Ninafahamu Nyang'hwale palikuwa na tatizo kubwa. Palikuwa na mkurugenzi wa wilaya aliiba hela za serikali. Hilo swala bado liko mahakamani, sitaki kuliongea zaidi, lakini nina uhakika tunatakiwa kuwa na madiwani watakaoweza kusimamia kazi vizuri na fedha zinazotumwa na serikali. Madiwani oye! Haya, waheshimiwa madiwani, asanteni, mkamtangulize Mungu mkashinde kwa kishindo kikubwa.
Oye!
Ndugu zangu wana Geita, ninajua hapa Geita kuna changamoto ya chuo cha VETA kimejengwa na hakijakamilika, na mkandarasi ameshapeleka pesa zaidi ya bilioni 1.5 na kazi haijafanyika. Hili swala najua linashughulikiwa na TAKUKURU na wizara husika ya elimu. Nataka niwaahidi hiki chuo kitajengwa, lakini nataka nieleze pia haya maswala yanayoshughulikiwa kwa contractor Skyway Construction Co Limited aliyedanganya, TAKUKURU ishughulike naye. Ninafahamu pia hapa kuna kazi kubwa ya kujenga refinery, iko hatua ya ukamilishaji, inayo tena inajengwa na Mtanzania, inaitwa Geita Gold Refinery. Ninampongeza sana huyo Mtanzania kwa kujenga refinery hapa itakayokuwa inashughulikia masuala ya dhahabu, na swala la dhahabu hapa linaenda vizuri. Ninachotaka kuwaeleza tu ndugu zangu wana Geita, changamoto nyingi ninazifahamu, nitazibeba. Nitashirikiana na waheshimiwa wabunge mtakaowachagua, nitashirikiana na waheshimiwa madiwani mtakaowachagua. Narudia tena kusema ninawashukuru sana. Mungu wabariki wapiga kura wa Geita. Mungu wabariki wapiga kura wa Tanzania, ili tarehe 28 wakaguswe na wakachague salama na wakachague Chama cha Mapinduzi. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kazi zinazofanywa na awamu ya tano zikiongozwa na Rais John Magufuli,